Mambo vipi? Karibu tena katika Sekeseke za Kimichezo. Mimi ni Grace Milanzi. Kubwa zaidi ni katika siku ya jana, mchezo ambao uliweza kupigwa majira ya saa 1 kamili za usiku, mchezo wa NBC Premier League, Simba Sports Club wakimkaribisha Geita Gold, ambapo Simba alifanikiwa kuondoka na pointi 3 muhimu, magoli 2-1, magoli ambayo ameweza kufungwa na Peter Banda dakika ya 8, lakini goli la pili liliweza kufungwa na Mzamiru Yasin dakika ya 56. Lakini kwa upande wa Geita Gold goli lao liliweza kufungwa na Mahadhi dakika ya 66. Mara tu baada ya mchezo huo kuweza kutamatika, masuala ya hapa na pale yakaweza kuibuka kwamba mwamuzi wa mchezo huo Martin Sanya aliweza kuwabeba klabu ya Simba baada ya kuweza kulikataa goli ambalo lilionekana liko wazi kabisa kwa upande wa Geita Gold. Kwa hiyo maneno ya hapa na pale yamezidi kuzungumzwa, lakini pia hata wachezaji wa Geita Gold pia wameweza kukiri kwamba swala la waamuzi Tanzania limekuwa ni changamoto sana baada tu ya magoli ambayo ni ya wazi kuweza kukataliwa. Mtu ambaye aliweza kufunga goli la kwanza jana ambaye ni Peter Banda, na ni kijana ambaye anaonekana ni kijana mdogo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 20 tu, lakini vitu vyake ambavyo anavyofanya uwanjani vimezidi kuwa vikubwa, na siku ya jana akiweza kudumbukia nyavuni na likiwa ni goli lake la kwanza. Sasa twende tukatazame takwimu za Peter Banda. Peter Banda ameweza kucheza dakika 68, lakini pia ameweza kupiga pasi za usahihi asilimia 92, lakini pia shot on goal amepiga shot moja, lakini pia nafasi alizotengeneza ama nafasi alizounda ni nafasi 2, lakini goli ambalo ameweza kufunga ni goli moja ambalo tumeshuhudia siku ya jana akiweza kulifunga dakika za mapema kabisa. Ikumbuke Simba Sports Club wenyewe huwa na tuzo za mashabiki, yani mchezaji bora wa mashabiki kwa kila mwezi, na mwezi Novemba mchezaji bora wa mwezi wa mashabiki ni Bernard Morrison ambaye ndo ameweza kutangaza siku hii ya leo, na katika kipengele hiko walikuwa wanagombania wachezaji watatu ambaye ni Meddie Kagere, Morrison pamoja na Jonas Mkude. Sasa tuzo hiyo imeweza kwenda kwa Bernard Morrison. Lakini vile vile goalkeeper nambari 1 katika klabu ya Simba Aishi Salum Manula mwenyewe mpaka kufikia siku ya jana ameweza kucheza michezo 120 tangia aweze kujiunga katika klabu ya Simba Sports Club. Simba inatarajia kusafiri kuelekea kule Zambia kwa ajili ya kukipiga dhidi ya Red Arrows, mchezo wa marudiano, mchezo ambao utapigwa tarehe 5 ya mwezi huu wa 12. Msemaji wa klabu ya Young Africans Haji Sunday Manara, mara tu baada ya mchezo kuweza kutamatika, aliweza kuwalipua vilivyo Simba Sports Club, na hii ni mara tu baada ya CEO wa klabu hiyo Barbara Gonzalez kwenda kuweza kuzungumza kwamba klabu yao haiongozwi kipropaganda, klabu yao inaongozwa kiprofessional. Basi msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara akaweza kushuka kidogo katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba moja kati ya klabu ambazo zinaongozwa kipropaganda kabisa basi ni klabu ya Simba Sport. Hayo ndio yaliweza kutokea katika siku ya jana, mchezo wa NBC Premier League. Mengi yaliweza kuzungumzwa sana sana sana, lakini pia tutoke kitaifa twende tukaangazie kimataifa, ambapo siku ya leo ya English Premier League inaendelea, ambapo majira ya saa 4:30 Tottenham Hotspur atakipiga dhidi ya Brentford. Tottenham ambayo inaongozwa na Antonio Conte mwenyewe aliweza kuzungumza ya kwamba bado ana kibarua kizito sana kuhakikisha kwamba anaendelea kukijenga kikosi cha Tottenham Hotspur kuendelea kuwa bora zaidi na ikiwezekana aweze kuchukua ubingwa wa EPL. Lakini majira ya saa 5:15 usiku Manchester United akimkaribisha Arsenal. Kumbuka kwamba Manchester United aliweza kusare goli 1-1 dhidi ya Chelsea, lakini pia Arsenal aliweza kupoteza mchezo wake mkubwa kabisa dhidi ya Liverpool magoli 4-0, lakini pia mchezo wake wa hivi karibuni aliweza kumfunga Newcastle goli 1-0. Je, mambo yatakuwaje leo hii? Majira ya saa 5:15 tutaweza kushuhudia mchezo huo mkubwa kwelikweli. Tamati ya Sekeseke za kimichezo, mimi ni Grace Milanzi.